Mohamed El Shenawy ambaye ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia El Shenawy nyota wa kimataifa wa Misri, lakini pia ni goalkeeper namba 1 timu ya taifa, lakini goalkeeper namba 1 wa Al Ahly akiwa amewasili, akiwa wa kwanza kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nyota wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia wakiwa wanaitumikia klabu hii ya Al Ahly wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africans utakaochezwa Jumamosi hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Huu ni Percy Tau, nyota wa timu ya taifa ya South Africa akiwa hapa, lakini pia amewasili hapa akiwa na mabegi yake. Percy Tau ambaye ni nyota wa zamani wa klabu ya Brighton ya nchini ya Percy Tau huyo hapa nyota
Second against Young Africans in Tanzania. This time is not Simba. Do you think how will be the game?
Percy Tau Al-Malul huyo mpiga miamba hii ya Al Ahly wakiwa wanawasili katika uwanja kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Young Africans. Wamewasili hapa miamba hawa hapa tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Young Africans. Unawaona hapa na mabegi yao, wamekuja na mabegi yao. Wakiwa wamekuja na mabegi yao makubwa kwelikweli, mabegi yao kama unavyoona. Hii yote ni kwa ajili ya
يلا يا عم بقى،
Anything say?
قول حاجة.
اسكت يا فنان. كابتن سولية، كابتن كابيتانو.
Captain, vous pouvez parler?
No speak.
Yes, naona kidogo kuna
kama unavyoona wanasema kwamba wamekatazwa kuzungumza ikiwa wanafuata utaratibu kwa ajili ya kuelekea mtanange huu mkubwa kabisa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans. Al Ahly wamekuja na vitu vyao ikiwemo pia madeli yao hayo ya vinywaji kama unavyoona, hawana jambo dogo. Wako hapa kwa ajili ya kucheza mchezo wao dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona nyota hao wa timu hii Hussein El Shahat.
Ya wananchi ambao
Hussein El Shahat. El Shahat, assalamu alaikum. How is it? Welcome to
To be in Tanzania second time.
Just one day.
Kama unavyoona, wanasema wamefunga midomo.
One word. Nyota huyo Hussein El Shahat wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia klabu hii mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi katika timu ya Al Ahly. Kama unavyoona mizigo hiyo hapo Al Ahly wamekuja nayo ikiwa ni special kabisa kwa ajili ya kujilinda dhidi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans katika mechi itakayochezwa Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Goalkeeper huyo hapo Hussein El Shenawy kama unavyomuona, El Shenawy anaondoka tena, alikuwa ni wa kwanza kushuka lakini ametoka hapa. Kama unavyoona wamekuja na vitu vyao kwa ajili ya mazoezi. Al Ahly hao mizigo ni mingi kweli kweli kama unavyoona, yote ikiwa ni mizigo yao kwa ajili ya kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Matokeo yatakuwaje? Tusubiri tuone itakuwaje, lakini ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu na wenye ushindani mkubwa kweli kweli. Mwendo ni ule ule kama unavyoona, mizigo hiyo hapo. Al Ahly wamekuja na vitu vyao, hawataki mchezo kama unavyoona, wamekuja na kila kitu chao hapa kama unavyoona. Al Ahly wamekuja na mapipa yao kwa ajili ya vitu vyao kama unavyoona, mwamba huyu hapa akiwa ameshuka kutoka airport ya Mwalimu Julius Nyerere. Hii ni nini? Hii ni nini? Mimi sifahamu, lakini wao Al Ahly wamekuja na vitu vyao kama kawaida yao. Umeona vitu ambavyo wamekuja navyo Al Ahly katika uwanja huu kama ilivyokuwa dhidi ya Simba, na leo tena wamekuja vivyo hivyo, mizigo kama yote kama unavyoona. Kama unavyoona Gabri Marcel Kolas.
How do you feel to be in Tanzania second time?
Assalamu alaikum.
We have a press conference tomorrow.
Oh.
Yeah.
Just one word after arriving in Tanzania.
Kocha Marcelo raia kutokea nchini Switzerland naye akisema
Atazungumza mengi katika press conference ama mkutano na waandishi hapo kesho.
Kama unavyoona hapa sio karakana wala store, hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Al Ahly wameshuka hii leo kwa ajili ya kuwakabili Young Africans katika mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona hayo ni mabegi ambao Al Ahly wameshuka nayo. Hivyo ni vitu vyao kama unavyoona. Lakini pia hawajaishia hapo, wamekuja pia na mizigo mingine kama unavyoiona. Huwezi kujua ndani kuna nini, lakini kama kawaida yao, kama walivyokuja kucheza dhidi ya Simba, lakini pia raundi hii wamekuja vivyo hivyo. Kila kitu wamekuja nacho, hawataki masihara, hawataki kutumia vitu vya watu, wanajiweza na wanajimudu. Hivi ndivyo unavyoweza kusema. Goalkeeper Mohamed El Shenawy akiwa anawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anawasili na maofisa kadhaa kutokea nchini Misri kwa ajili ya mtanange huu mgumu dhidi ya Young Africans. Walishawahi kukutana mara kadhaa katika mechi za klabu bingwa, lakini pia mechi za kombe la shirikisho. Lakini Mohamed El Shenawy ambaye ni nahodha wa timu hii akiwa hapa pamoja na maofisa wengine wakiwa hapa kwa ajili ya mchezo muhimu dhidi ya Young Africans. Wachezaji wengine hawa wanawasili nao katika uwanja huu kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Yanga itakayochezwa Jumamosi.
Wa Tanzania ambao